Maono ambayo Mungu anaachilia juu ya mchungaji kwa ajili ya watu wake, tafsiri yake inawezekana katikati yetu kuna mtu anapitia nyakati kama hizo, mambo yake yamevurugika vurugika, familia imevurugika vurugika, kazi zake zimevurugika vurugika, na vingine vimekufa kabisa. Sasa mara nyingi watu ambao wamevurugika au wamevurugwa huwa wanakuwa attacked na stress, wanashambuliwa na stress, na stress inapozidi mtu anaonaga yani haina sababu ya kuishi. Alikuwa anajipaka poda vizuri nini, sasa hivi hata kujipaka poda unaona ya nini sasa? Unaacha mpaka kujipaka lip shine yako, lip balm yako, unaacha hata kuretouch nywele. Of course ni hekima. Kunywa panki pia ni hekima. Unaweka na rangi rangi kidogo kwa sababu unapunguza budget. Lakini kuna kufanya maamuzi kwa sababu ya kukata tamaa. Kuna mtu ambaye amekuwa rafu si kwa sababu hana hela, kwa sababu haoni thamani tena ya kuwa smart, kwa sababu ya mapito aliyopita, matukano aliyotukanwa, changamoto alizonazo. Sasa maandiko yanasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Kwa hiyo ni mwaka wa kurudishwa kwenye thamani ya kila mtu. Hallelujah. Huu ni mwaka ambao watu wa Kiboriloni mtakuwa mjue kwamba mpango wa Mungu juu ya Kiboriloni ni kurudisha Kiboriloni katika thamani yake. Na Kiboriloni ni nini? Kiboriloni ni watu. Hallelujah. Thamani ya mtu ikirudi, thamani ya familia inarudi, thamani ya kanisa inarudi, thamani ya mji inarudi. Hallelujah. Kwa hiyo kwa kifupi maneno hayo mawili, Bwana fufua, fufua, restore, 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 restore. Restoration ni neno la Kiingereza ambalo lina prefix re, alafu store ndio msingi wa neno, ambapo store ni store kama store. Restoration maana yake Bwana, store yangu imeisha, rudisha tena store ipate kuwa full. Sijui kama mmenielewa. Restoration maana yake my store is empty, restore it, ijaze tena store yangu. Kwa mtu mmoja ambaye mambo yake vitu vimeisha, kila kitu kimeisha, akaunti imeisha, tunaposema Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka, nijaze tena Bwana kama ulivyonijaza zamani, niongezee tena Bwana vitu vyangu virudi, rudisha heshima yangu iliyoisha, iliyopotea, iliyoibiwa ama iliyodhulumiwa. Hallelujah. Asante, mmenielewa. Kwa hayo makofi mtakuwa mmenielewa.